Yes, bana mada michezo kwenye dawati la michezo tunaye Hans Rafael, mchambuzi wa soka Tanzania, akichambua mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar, na anakuja na tano kunta, anasema cha kwanza ni game management ya Young Africans. Gamondi aliingia na mfumo mama wa 4-2-3-1, lakini matumizi baadhi ya wachezaji wake uwanjani alibadilika ukilinganisha na mechi nne zilizopita. Kwenye phase ya kwanza ambayo ni ujenzi wa mashambulizi build up, Young Africans walibakisha wachezaji watatu nyuma, Baka, Nondo na Jobu, kisha mbele yao walisimama namba 6 wawili, Muda na Aucho, na hapo rest defense yao ilikuwa imara in case wakipoteza mpira kwenye transition. Cha pili, Gamondi alihitaji umbo la hexagon. Mechi nyingine tuna mazoea na tumezoea kuiona Young Africans ikitengeneza maumbo mawili ya pembe tatu triangle pembezoni mwa uwanja, ila leo ilikuwa tofauti. Gamondi alihitaji idadi kubwa wachezaji wake washambulie kupitia upande wa kulia, hivyo alimtaka Job, Max, Pacome, Aucho, Azizi na Dube kutengeneza combination upande wa kulia na kuunda umbo la pembe sita ambalo ni hexagon. Mfano ni ujenzi wa goli la kwanza la Max Nzengeli. Tatu, Young Africans wameongeza ufanisi golini na waongeza ufanisi zaidi. Kusema ukweli, Young Africans walikuwa na vipindi viwili tofauti. Kipindi cha kwanza walicheza vizuri sana na walitengeneza nafasi zaidi ya sita, ila walifunga goli moja tu. Dube, Pacome hawakuwa na siku nzuri, nafasi mbili za wazi walizipoteza kizembe. Then kipindi cha pili Kagera walipata confidence na kurejea mchezoni, kitu ambacho kilifanya mechi kuwa ngumu kabla ya Mzize kuua mchezo dakika za jioni. Jambo la nne, Kagera Sugar watajivunia kiwango chao wenyewe. Ni kweli wanapoteza mchezo, ila ni kipindi cha pili walicheza vizuri bila majibu na bila mpira walijaribu kuwa pressing Africans kwenye 4-4-2 Diamond, na wakiwa na mali walijitahidi kuungana na kupiga pasi fupi fupi chini na kuwapa kazi ya ziada walinzi wa Young Africans. Kapama na Chalamanda walikuwa na mechi nzuri sana. Tano, Max Nzengeli ni silent killer. Msimu huu ni shabiki wa Max Nzengeli. Msimu huu mimi ni shabiki wa Max Nzengeli, anasema Hans Rafael. Sijui Gamondi anataka nini, ila kijana anaongoza kucheza nafasi nyingi tofauti uwanjani. Kwa siku za hivi karibuni amekuwa akitumika kama namba 6 wa uongo ili kumpa backup Aucho, ila leo mwalimu kamtumia kama right speed na right side midfield na mwamba kaubonda haswa, na kila mtu ashinde mechi zake na mwisho wa msimu bingwa atajulikana. Wananchi wamejipata, wananchi wameipata kodi ambayo walikuwa wakitafuta kwa kipindi kirefu. Young Africans imewacharaza Kagera Sugar, ambapo uwanja wa Kaitaba msimu uliomalizika hawakufunga bao lolote pale, walitoa sare ya bila kufungana na sasa wamevuna alama 3 na ushindi mnono wa goli 2-0. Clement Mzize super sub, bwana mdogo haimbwi, lakini anapopata nafasi ya kuingia uwanjani amekuwa na msimu bora sana mwaka huu, ambapo amekuwa akiongeza kitu kikubwa kwamba ninapoanza lazima nifanye kitu. Stephen Kiazizi amejitoa kwenye kufunga, sasa anapika nafasi na tayari ametengeneza nafasi ambazo zimekwenda kuzaa matunda kwa Clement Mzize, lakini pia kwa Max Nzengeli. Nafasi ambazo amezipoteza pia Prince Dube na Pacome Zouzoua huenda zingempa advantage zaidi ya assist Stephen Ki Aziz.